Tabia nne ambazo watu matajiri hawawezi kukwambia. Kwa siku ya leo tutaangalia tabia nne ambazo watu matajiri hawawezi kabisa kukwambia. Kabla hatujaendelea, ningependa kukukumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kupitia chaneli hii. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa, na mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Zifuatazo ni tabia nne ambazo watu matajiri hawawezi kukwambia. Tabia ya kwanza: matajiri hawatumii pesa zao kujionyesha. Matajiri hutumia pesa zao kupata pesa zaidi. Hii ni tabia ambayo matajiri wengi hawawezi kukwambia. Matajiri hawatumii pesa zao kujionyesha, bali matajiri hutumia pesa zao kupata pesa zaidi. Tunaishi kwenye dunia ambayo asilimia kubwa ya watu hutumia pesa zao kwa ajili ya kujionyesha kwa watu wengine. Wanadhani kwa kufanya hivyo wataonekana wao ndio waliofanikiwa sana. Leo ningependa kukwambia tabia hii ambayo asilimia kubwa matajiri hawawezi kukwambia. Asilimia kubwa matajiri hawatumii pesa zao kujionyesha, bali matajiri hutumia pesa zao kupata pesa zaidi. Kwa hiyo hakikisha na wewe hutumii pesa zako kujionyesha kwa watu wengine, lakini unatumia pesa zako kupata pesa zaidi. Utanishukuru baadaye. Tabia ya pili ambayo matajiri hawawezi kabisa kukwambia: dakika moja ya kuahirisha mambo inaweza kukuharibia mwezi wa bidii na nidhamu. Hii ni tabia ambayo matajiri wengi hawawezi kukwambia. Dakika moja ya kuahirisha mambo inaweza ikakuharibia mwezi mzima au bidii mzima. Kwa hiyo asilimia kubwa ya matajiri hawapendi kuahirisha mambo. Unapaswa utambue ya kuwa kuahirisha mambo kutakufanya uendelee kuwa maskini, lakini pia kuahirisha mambo kutakutengenezea mrundikano wa kazi nyingi. Hakikisha jambo ambalo ungetakiwa ulifanye kwa muda huo unalikamilisha kwa muda. Tunaishi kwenye dunia ambayo asilimia kubwa ya watu wanapenda kuahirisha mambo. Jambo ambalo angetakiwa alifanye leo, anasema atalifanya kesho au atalifanya wiki ijayo. Lakini asilimia kubwa ya matajiri, jambo ambalo angetakiwa alifanye leo, anahakikisha linafanyika leo leo, na jambo ambalo lingetakiwa lifanyike kesho, anahakikisha linafanyika kesho. Hii ni siri ambayo tajiri au matajiri hawapendi kuwaambia watu. Kwa hiyo dakika moja ya kuahirisha mambo inaweza kukuharibia mwezi mzima na bidii yako na nidhamu. Kwa hiyo hakikisha hauahirishi mambo, fanya mambo kwa wakati. Lakini tabia ya tatu ambayo matajiri hawawezi kukwambia ni endelea kufanikiwa kwa siri, kwa sababu sio kila mmoja anapenda kuone Ukifanikiwa, unapaswa kutambua, unapaswa kuendelea kufanikiwa kwa siri, kwa sababu sio kila mmoja anapenda akuone ukifanikiwa. Kwa hiyo unapaswa utambue, unapaswa kuendelea kufanikiwa kwa siri, kwa sababu sio kila mmoja anapenda aone ukifanikiwa. Hakikisha unafanikiwa kimya kimya, unafanikiwa kwa siri, kwa sababu kuna wengine ukiweka mafanikio yako hadharani wataweka vizuizi juu yako. Kwa hiyo endelea kufanikiwa kwa siri, kwa sababu sio kila mmoja anapenda akuone ukifanikiwa. Wako watu ambao wanapenda wakuone wewe ni maskini, hawapendi wakuone ukifanikiwa. Kwa hiyo unapaswa kuendelea kufanikiwa kwa siri, kwa sababu sio kila mmoja anapenda akuone ukifanikiwa. Hii ni siri ambayo matajiri wengi hawapendi kuambia watu. Siku zote endelea kufanikiwa kwa siri, kwa sababu sio kila mmoja anapenda akuone ukifanikiwa. Tabia ya nne ambayo watu matajiri hawawezi kukwambia, chanzo kikuu anachopatia fedha huwa ni ngumu kukisema. Asilimia kubwa ya watu matajiri hawawezi kukwambia chanzo kikuu cha mapato yake, chanzo kikuu ambacho yeye anapatia fedha yake, kwa sababu wanaamini ya kuwa atakapokuambia chanzo kikuu cha fedha anazo au cha mapato yake, unaweza ukaenda ukakifanya. Kwa hiyo asilimia kubwa, hii ni tabia ya nne ambayo watu matajiri hawawezi kukwambia ni chanzo kikuu anachopatia fedha yake. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Unaweza ukashare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Asante sana.